Mungu amekupa. Na ukiona bado ndio unaweza kutamani kile cha mwenzio, kwa sababu umeambiwa tutamani hizo karama. Haleluya. Lakini anzia kwanza cha kwako kukifanyia nini? Kazi. Vipaji alivyotupa Mungu sio vya kukaa navyo nyumbani au vya kuongea ongea navyo. Tunatakiwa kuvifanyia kazi kwenye maisha haya ambayo tunamtumikia Mungu. Inawezekana saa nyingine wewe hujui karama yako, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, unapokuja kujumuika na wenzio kujifunza, lazima utajua kipawa chako au karama yako. Kadri unavyohudhuria uwepo wa Mungu, unajifunza vitu kwenye mambo ya Mungu. Siku ya siku unajijua kwamba wewe ni mchungaji au wewe ni mtumishi wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa tu bila kutumika, hutaweza kuona karama yako. Karama inaonekana ukija nyumbani mwa Bwana kutumika. Kuja kwenye maombi unajifungua mwenyewe. Saa nyingine unakuwa umefungwa na maroho ya kifamilia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mtumishi alivyosema, kuna maombi ya vita ya kukufungua wewe kwenye maisha yako. Unakuta ile karama ulionayo unaiona haraka. Kwa sababu gani? Zile roho zilizokuwa zimekukalia zinaondoka na ile karama ulionayo inadhibitika. Bwana Yesu asifiwe. Acha kukaa na kipaji nyumbani, acha kukaa nacho kipaji na ukatembea huko na huko. Mungu anakutaka nyumbani mwa Bwana umfanyie kazi. Haleluya. Anataka tumzalie matunda kwa vipawa tulivyo navyo, na ndio maana ametupa hizi karama, sio za kukaa nazo tu jamani. Mtu kikaa na karama bila kuifanyia kazi ni dhambi. Haleluya. Unapokaa na hiyo karama ya uimbaji, utoaji, ukarimu, ualimu, uinjilisti, dhambi kama haifanyi kazi, njoo ifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kadri utakapokuwa unafundishika, Mungu ataachilia moyo wa kunyenyekea. Mungu atageuza vitu kwenye maisha yako. Wewe unavyoona haviwezekani, Mungu atavifanyisha viwezekane. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine unaweza kusema hivi, nitamtumikiaje jamani, huyu mtumishi anaongea tu, mbona kazi? Mungu ni bingwa wa kubadilisha mioyo. Haleluya. Unaweza ukawa na moyo wa Farao hapa mgumu ambao usikii chochote, lakini Mungu anakubadilisha huo moyo. Anasema nitatairi mioyo itakuwa kama ya nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa moyo wa nyama sasa, kama ulikuwa hutaki kumtumikia, utamtumikia, utaanza kumpenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wampendi Mungu, lakini Mungu alibadilisha, wakawa wanampenda Mungu. Haleluya. Kwa hiyo na wewe mchana wa leo moyo utaenda kubadilishwa. Karama ulionayo itakuwa inampenda Mungu, kumtumikia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 5, kuwatambua wabeba maono ambao ni wachungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuwapenda na kuwaheshimu. Soma kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:12 na 13. Mtumishi, kuwatambua wabeba maono ambao wachungaji wako, kuwatambua wabeba maono ambao ni wachungaji wako, kuwapenda na kuwaheshimu. Soma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5:12 na 13. Haleluya. Karamashintorobosika. Unapowatambua wachungaji wako na kuwapenda, hii itakusaidia wewe katika uumini wako na katika utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mzazi ambaye hana watoto akawapenda, na hakuna mtoto ambaye hana wazazi akawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama mtoto wa nyumba hii unatakiwa kuwapenda wabeba maono wa nyumba hii na kuwapenda na kuwaombea na kuwapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe kama umekuja leo mgeni, kuna sehemu unashiriki pia, uwe na nidhamu ya kuwapenda wa baba zako. Haleluya. Wale ambao wamekulea na kukutunza. Soma mtumishi.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 12 mpaka wa 13. Nasoma katika jina la Bwana. Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni, mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wathesalonike karamashitoroboshanda rababasika rikaramakashitoromoko shanda rabamasika. Tutasoma Anasema hivi, lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonyeni. Haleluya. Mnatakiwa mwatambue wale wanaokesha kwa ajili ya maisha yenu, wale wanaoongoza ambao ni watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yoyote anatakiwa kuheshimiwa. Haleluya. Hata kama sio wa mahali hapa, anatakiwa kuheshimiwa kwa sababu ni mtu anayebeba mambo ya watu mbalimbali, kuomba kwa ajili ya hao watu au kwa ajili ya hao watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwatambua na kuwaheshimu. Kuna wengine wamewachukulia watumishi wa Mungu kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona kama kawaida kwa sababu ni binadamu wanaishi hapa duniani, lakini wao wamebeba mambo ya Mungu, majibu ya Mungu. Haleluya. Unapokuja hapa usimwangalie mtumishi kama vile unavyomwangalia, ujue kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, amewekwa mbele yangu kwa ajili ya majibu yangu. Haleluya. Kuna wakati unapitia lakini unatafuta majibu huku na huku upati. Anayekupa majibu ni nani? Unamwona Mungu kwa macho? Hapana. Unayemwona kwa macho ni nani? Si mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu ndo amebeba dhamana yote ya Mungu. Haleluya. Mtumishi wa Mungu ni kinywa cha Mungu. Anapozungumza kwa niaba yako, anazungumza maisha yako. Mungu amemwambia sema na huyo mtu. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema nitafuteni maadamu napatikana, niiteni niko karibu. Kwa sababu gani? Tunapomtafuta kupitia watumishi wake tunampata, na majibu tunayapata kupitia watumishi wake kwa lile neno ambalo analiachilia. Kuna wakati unasema, hey, Mungu alijuaje? Mbona leo amesema na mimi? Kwa sababu gani? Mungu anajua maisha yako. Lile neno linapoachiliwa na mtumishi linasema na wewe. Haleluya. Linasema na wewe na moyo wako kwamba kumbe maisha yangu yako hivi. Nataka nikwambie neno la Mungu linajua maisha yetu yote. Sisi sote mbele za Mungu tuko wazi. Neno linapopita linaona kila kitu. Haleluya. Mungu anachunguza mioyo yetu na kutuona kila itwapo leo. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwaheshimu watumishi wake, kuwaombea na kuwajali. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta saa nyingine nyinyi washirika wa mahali hapa na maeneo mbalimbali na wale mnaotuangalia pale nyumbani, unakuta mtumishi anapitia maisha za changamoto, lakini unakuta unaweza kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kutokana na hali ambazo hazijulikani unasema tu nitamsaidiaje? Yaani unamwangalia kama mwanadamu, kumbe unakuwa unaficha nini? Baraka zako. Baraka zako zimefichwa kwa watumishi wa Mungu. Haleluya. Unapokuwa unajali, unaomba kwa niaba yao, vitu vitakuwa vinatokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda namba 6. Uwe mtu wa kuzaa matunda. Hii utaisoma kwenye Yohana sura ya 15, Yohana mstari wa 16. Tunatakiwa watu wa kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ulionao hujaokoka we peke yako, umeokoka kusudi Mungu ukamthibitishe maeneo. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo yako mengi ya kumthibitisha huyu Mungu tunayemtumikia. Tunafanya biashara, tunafanya kazi maeneo mbalimbali, kuna maeneo tunaishi tulikotoka. Yale maeneo yote yale tunatakiwa tumthibitishe Yesu yetu tuweze kuzaa matunda. Haleluya. Hatukuitwa kama washirika alivyosema mtumishi hapa. Tumeitwa sisi tukawe wanafunzi wa Yesu. Kuwa kwako mwanafunzi wa Yesu lazima ukamzalie Yesu matunda. Haleluya. Mwambie jirani yako, lazima nizae matunda. Hatutakiwi kukatwa. Mtu yote ambao uzae matunda unakatwa. Haleluya. Mwambie jirani yako, sitaki kukatwa. Yaani kila Jumapili jitahidi. Mimi nakumbuka kuna kanisa moja nilikuwa nalihudhuriaga huko Songea huko. Yaani tulifika pale tukakuta slogan nzuri tu, Bwana Yesu asifiwe, kwamba kila mtu anayekuja kila Jumapili hakikisha anakuja na tunda. Bwana Yesu asifiwe. Sio tunda la parachichi, ni tunda la mtu. Yaani wewe umeenda kumshuhudia mtu na umemleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anachotaka sisi tuzae, kuongezeka kwetu ndipo tunaweza kuwa jeshi kubwa na kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa wengi tunamshinda nani? Adui. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuambie wewe, ukitoka hapa akili yako ifanye kazi. Mwambie Bwana, nitakuzalia matunda. Haijalishi kama hata utaleta Jumapili ijayo, lakini nenda mtaani, mwambie, mkaribishe, mhubirie. Bwana Yesu asifiwe. Na faida ya kuleta matunda au kuzaa matunda, Ufahamu wako unakuwa active. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine unaweza ukaona ufahamu wako ni mzito, ufunguliwi vitu kwa sababu gani? Ufanyii kazi matunda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapoenda kushuhudia watu au unapowaleta watu kanisani, Mungu anaweka hekima ya ajabu mpaka unashangaa, unasema huyu mwanamke ni mwanamke wa aina gani? Kwa sababu gani? Kuna vitu vingine unafanya sirini. Haleluya. Unashuhudia, unawaleta watu kwa Yesu mpaka watu wanaona mambo yako yanaenda, kumbe wewe umechagua hiyo sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Unaifanyia kazi. Nataka nikwambie mchana wa leo, kajaribishe, utaenda kumuona Bwana. Utakuwa na hekima ya ajabu mpaka atasema, hey, huyu mwanamke vipi? Huyu mwanaume vipi? Kwa sababu hekima yako itakuwa ya ajabu. Mungu anakuwa anasafisha ufahamu wako kusudi uweze kuwafikia zaidi. Ukiwa na ufahamu zaidi, kwa sababu kule utakutana na watu wengine akili zao sio nzuri. Kwa hiyo lazima Mungu akusafishe. Haleluya. Uone kama yeye Mungu anavyoona. Kwa hiyo wale watu unawaendea utaona kama Mungu anavyoona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huo ulikuwa ni msingi tu. Lakini nitaenda kumalizia sehemu kidogo chache. Karamashutoromoko shanda ramamasika. Rikaramaka shutoromo. Haleluya. Nafikiri mnapata kitu wapendwa. Haleluya. Alafu nataka ukimwona jirani yako analalalala usingizi, wewe mfinye. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukimfinya si dhambi. Kwa sababu hapa tunaongea maisha yake halisi. Haleluya. Nataka niwashirikishe kitu kidogo, alafu baadaye mtumishi atakuja hapa na kuendelea na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi na mwamini, andika hivyo. Jennifer, utaenda kunisomea Yohana 15 mstari wa 16. Haleluya. Twende haraka.
Yohana mlango wa 15 mstari wa 16. Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa kwamba sisi hatujamchagua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndo ametuchagua. Inamaanisha nini? Tulikuwa na maisha mengine. Haleluya. Tulikuwa huko bize na hayo maisha, lakini Bwana Yesu alitukuta huko na ubize wetu, akatuchagua. Haleluya. Kila mtu alichaguliwa kivyake. Wewe ulichaguliwa kivyako, kuna wengine walichaguliwa kilabuni, kuna wengine walichaguliwa kwenye mauzinzi tofauti tofauti, wengine kwa waganga wa kienyeji, wengine wapo tu wamekata tamaa, wanatembea hawajulikani wanaenda mbele au nyuma wanarudi, lakini walichaguliwa kwa staili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe ulichaguliwa kwa staili ipi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilichaguliwa kwenye nanili huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu amekuchagua wewe, amekuamini. Haleluya. Hakuna kitu kizuri kama mtu amekuchagua na akakuamini. Kwa hiyo siku zote ujivunie wewe mwenyewe kwamba mimi nimeaminiwa, ndio maana nimechaguliwa. Haleluya. Sasa isiwe unatembea kama unataka kufa leo. Unapotembea unatembea ukiwa imara, ukiwa jasiri kwamba mimi nimechaguliwa na hakuna mwingine kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuchagua alikuchagua wewe kama wewe, hakuchagua kundi. Shida ya sisi tunataka tujifananishe kwamba tulichaguliwa kwenye hayo makundi au hilo kundi. Yaani wewe kwenye hilo kundi ulichaguliwa wewe tu. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujijua kwamba mimi nimechaguliwa. Sisi tumechaguliwa, hatujamchagua Mungu. Mungu ameacha kiti cha enzi kule mbinguni na mambo yote. Haleluya. Akashuka hapa duniani, akafanana na sisi kama tulivyo, akatuchagua. Mnafikiri ni kazi rahisi? Haleluya. Huyo mtu amefanya hicho kitu ni mtu wa kumpenda na kumthamini kwenye maisha yetu. Haleluya. Tusitembee kama hatuna mipango. Tutembee kama sisi ni watu tuliochaguliwa na tumepangwa na tunaona mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyechaguliwa anatakiwa kuwa mtu wa nidhamu. Haleluya. Hatuna nidhamu, tumechaguliwa, tunaenda tu bora kwenda. Nataka nikuambie mchana wa leo, kuwa na nidhamu na maisha yako. Yaani wewe upange nidhamu, usijichukulie kama kawaida. Kwenye chakula unachokula lazima uwe na nidhamu. Mavazi unayovaa lazima yawe na nidhamu.
Simu zinazokuja kwenye maisha yako na kuzipokea lazima uwe na nidhamu. Hata tembea yako lazima iwe na nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hilo eneo kama ni mtihani tungeandikiwa sifuri. Kwa sababu ya nini? Nidhamu hamna. Lakini mchana wa leo mwambie jirani yako, sihitaji sifuri, nitakuwa na nidhamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 1, Mungu anahitaji muda wako. Haleluya. Nidhamu kwenye muda. Watu wengi hatuna nidhamu kwenye muda. Mimi nataka nikuambie walio wengi sasa hivi wamefikia umri wa miaka 50, 60 na kuendelea. Wanajilaumu kwa sababu gani? Maisha yao hayakuwa na nidhamu. Haleluya. Tunapokaa kwenye nidhamu tukiwa na Mungu, maisha yetu tutayafurahia. Tutayafurahia maisha ya Ukristo. Nataka nikuambie, lakini tunaposhindwa kutembea kwenye hiyo nidhamu ni ngumu. Biblia inatuambia tukomboe wakati. Wangapi wanakomboa wakati? Hizi zama tulizonazo ni zama za uovu. Zimejaa uovu kila kona, kila maeneo. Maeneo tunayoishi yana uovu. Hata haya maeneo tunayorudia bado yana uovu. Lakini wewe unakomboa huo wakati kwa kivipi? Haleluya. Ndio maana unatakiwa ukomboe wakati. Huna muda tena wa kupoteza. Anatusisitiza zama hizi ni za uovu, tukomboe wakati tulionao. Wakati tulionao kufanya vitu gani? Vitu vya kiungu. Haleluya. Achana marafiki wasiofaa. Achana na zile dini ambazo zinakupotezea muda. Hazimzungumzi Yesu, na hata kama zikimzungumza Yesu zinazungumza kwa maelekezi. Bwana Yesu asifiwe. Hayana neno. Bwana Yesu asifiwe. Neno ni kila kitu kwenye maisha yetu ambalo linatufanyaje? Linatuelekeza sisi, na ndipo kitu tunaweza kufanyaje kutokea kwenye maisha yetu. Lakini kama hamna maelekezo ya neno, ni maelezo tu kama waganga wa kienyeji. Usipoteze muda hapo, kimbia. Mtumishi amesema zijaribuni hizo roho. Hizo roho ziko nyingi za aina hiyo, na zikija kwenye madhabahu utaziona kama ni roho za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio roho za Mungu, kwa sababu shetani mwenyewe alikaa na Mungu, anajua kuigiza kila kitu. Kwa hiyo wewe cha kukusaidia na ukapona katika hilo eneo ni kusoma neno na kuwa na roho wa Mungu ndani yako, ndipo unaweza kupona kwenye hicho, ukajua kwamba hii ni roho inayonidanganya, sio roho ya Mungu, kwa sababu utakuwa na roho wa Mungu ndani yako, anakuelekeza na anakufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu anapata kitu mahali hapa. Usisinzie, hii itakusaidia. Nyakati tulizonazo ni kimbunga. Haleluya. Kuna roho nyingi zinakuja zimevaa suti zikisimama madhabahuni. Pokea, unapokea nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe makini. Cha kusaidia wewe ni kuwa na roho wa Mungu ndani. Huyo ndo atakupa direction. Haleluya. Namba 2, Mungu anahitaji mali zako na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakuwa amekuamini, amekupa dhamana ya kuwa mtoto wake. Bila maombi utafanikiwa katika utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha haya tunayoishi sisi, chakula cha roho yetu ni maombi. Maisha tunayoishi kila itwapo leo, bila maombi hatuwezi kusonga mbele. Bila maombi hatutaweza kumuona Mungu. Maombi haya ndio yanatusaidia kupata majibu kutoka kwa Mungu na kumsikia Mungu na kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii itakusaidia wewe maombi. Usiseme kila saa maombi, mimi nimechoka jamani. Hawa kila saa kuombaomba. Mwambie jirani yako acha tuombe. Wewe unyamaze hivyo, wenzako watakuwa wanaomba, wanaona miujiza yao, wanasonga mbele. Kuna vitu vingine lazima ulipe gharama mwenyewe. Acha na maombi yale ya kwenye mtandao. Kuna mengine yatakuja kwenye mtandao ya kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni hivyo, Yesu angekaa kule kule mbinguni, asingeshuka huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kutuhudumia. Yaani kuna vitu vingine lazima mwenyewe ujihudumie na ulipe gharama ile ya kwako wewe kama wewe. Roho za majumbani kwenu, za familia zenu, za madhabahu za kwenu, ni wewe unatakiwa uzifanyie kazi, zikuachilie kusudi umuone Mungu. Haleluya. Bila wewe mwenyewe kujifanyia kazi, sahau. Haleluya. Utakuwa unatoka hapa, unaenda hapa, unaenda pale, hamna kitakachofanyaje, kitakachofanyika. Lakini ukiona watumishi wenye nguvu na wewe mwenyewe ukatoa ushirikiano kwenye hiyo madhabahu, lazima ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na roho wako mtakatifu wa kuzijua hizo roho. Maana kuna watumishi wana nguvu ya Mungu, wanakuambia na nguvu ya Mungu, lakini sio nguvu ya Mungu. Haleluya. Ni ile nguvu ya mtakafujo. Haleluya. Luka 6:12. Soma hapo mtumishi.
Haleluya. Jirani yako akisinzia mfinye.
Luka mlango wa 6 mstari wa 12. Nasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hii Luka 6:12 alikuwa Yesu anakesha kumwomba Mungu. Wakati Mungu ni yeye mwenyewe, lakini alikuwa anamuomba nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe ni Mungu, alikesha usiku kucha kuomba. Aya, sisi ni akina nani? Tunataka kuona ushindi, lazima tuwe watu wa maombi. Haleluya. Yaani kama Mungu mwenyewe anakesha kutuombea sisi, kuomba kwa ajili yake, sisi tumerelax tu, tunakaa tunataka vitu vije. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu. Mwambie jirani yako hapo ulipo ni wewe umesababisha. Mwambie jirani yako hapo ulipo ni wewe umesababisha. Yaani wewe ukiomba kama Yesu anavyoomba, lazima vitu vibadilike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nani anataka kwenda juu ya viwango? Mimi nataka kwenda viwango. Sitaki kuwa na viwango hivi, nataka kwenda viwango vingine. Mwimbaji mmoja alisema, hii sio ndoto yangu, nataka kwenda viwango vingine. Sasa tukuulize wewe, unataka kwenda viwango vingine au unataka kubaki hapo hapo? Jifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Utakapojifanyia kazi lazima uende viwango vingine. Na ukifika kwenye ile viwango lazima utoke hivyo viwango na uende viwango vingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Yesu aliomba na sisi tunatakiwa kuomba, tuwe watu wa maombi, sio wa kulala. Yaani saa nyingine unakuta mtu analala, unaita mlokole, unaita mpaka unasema jamani. Alafu akikwambia sema nilipitiwa hata sijaomba. Zaidi sana nani yale maombi ambayo mnapeana yale ya kusema kwamba uniamshe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitaka kuona watu ambapo hawako makini kwenye hayo maombi, unakuta mtu alipitiwa na usingizi, anakwambia ha, yaani nimelala kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunahitaji kuwa watu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Marko 1 mstari wa 35 mpaka 39. Nisomee hiyo. Marko sura ya kwanza
Marko sura ya kwanza mstari wa 33 mpaka wa 36. Nasoma katika jina la Bwana.
35
35 mpaka 36.
9.
39. Nasoma katika jina la Bwana. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzio wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie huyu ni Yesu. Haleluya. Anasoma Marko sura ya kwanza mlango wa 35, anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipo kuwa na watu, akaomba huko. Bwana Yesu asifiwe. Hapa maana yake nini? Tunapokuwa watu wa kuamka mapema na kufanya vitu vya Mungu kwanza, hakuna kitu kitaharibika katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumelala mpaka adui amekuja, amepanda magugu, ameharibu ndoa, ameharibu biashara, ameharibu watoto. Kwa sababu ya nini? Kulala sana. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa mtoto wa Mungu, Mungu aliyewekeza vitu ndani yako, usilale sana, ni kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Tunalala mpaka adui amekuja, amenyea. Bwana Yesu asifiwe. Ameachilia sumu kwenye kila mahali. Tunapoamka asubuhi kuhakikisha kwamba tunaanza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo jifanyie kazi kwenye nyumba yako, weka madhabahu ya kuamka asubuhi. Ukiweza njoo hapa Morning Glory. Haleluya. Hiyo yote tuko kwenye ulimwengu wa vita. Siku zote kwenye vita anatafuta mshindi, na sisi tumehakikishiwa kwamba ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta tunatembea kwenye kushindwa kila tukiamka, wakati sisi ni washindi. Hakikisha unaamka mapema, unaomba, unakabidhi vitu vyako safi. Bwana Yesu asifiwe. Wa mataifa wameshaamka mapema, wameshafika Kariakoo, wameshafanya vitu vyote, wamemaliza. Wewe mlokole ndio unaamka. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tusiwe hivyo. Mwambie jirani yako usiwe hivyo. Amka mapema.
Mpaka Yesu akikuona hivi anajivunia wewe kwamba ninaye mtoto pale duniani ambaye anapigana kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunalala mpaka tunasahau. Mpaka mkimuuliza mbona umelala sana hivi, hata akumbuke alilala saa ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu vingine tujifanyie kazi wenyewe, amka mapema, weka mipango yako mapema. Ukiwa na tabia ya kuamka mapema, hakuna kitu ambacho kitaharibika kwenye ndoa yako, kwenye ofisi yako, kwenye biashara, kila eneo, kwa sababu utakuwa umesha uvunja ule ufalme. Hao watu wa giza ukiamka wanapulizia vitu, wanalaani siku yako, wanalaani biashara zako, wanalaani kazi zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama si muombaji, unakuta vitu haviendi. Kwa sababu gani? Unachelewa kuamka, unakuta wenzio wameshalaani kila kitu. Ndio maana unakuta ndoa nyingi hazifanyi kazi inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Wameshapulizia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Uzembe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako acha uzembe.
Acha uzembe.
Acha uvivu.
Acha uvivu.
Ukiwa mwanamke mvivu, ukiwa mwanaume mvivu, vitu vingi vitakuwa vinaharibika. Jaribu kuwa imara. Saa nyingine hainogi, lakini jitie nguvu, jilazimishe vitu vitokee. Haleluya. Hii dunia tunaokaa hii ni dunia imejaa changamoto. Yaani ukijichanganya tu bao la kisigino linakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unafungwa hivi vibao, lakini tunaye Mungu aliye hai mkubwa. Kwa nini tufungwe mabao na shetani? Lazima sisi tumfunge shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma tena Ezra 8:21 mpaka 23. Shakara mashito robo shanda ramasa. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 23. Hapa Ezra anatuambia kwamba Ezra alimwambia Mungu anataka aipate njia iliyonyooka na ulinzi kutoka kwa Bwana katika safari yake ya wokovu. Sasa nataka nikwambie na wewe ujitaje jina lako na uweke jina lako hapa. Huyu alikuwa ni Ezra. Wewe uko unalijua jina lako, weka jina lako hapo. Nataka umwambie nini Mungu mchana wa leo. Haleluya. Soma mtumishi.
Nasoma Ezra mlango wa 8 mstari wa 21 mpaka 23.
Haleluya.
Nasoma katika jina la Bwana. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka.
Hapo hapo mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote tuache mambo ya uzembe, tunatakiwa kujinyenyekesha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitaka kuviona vitu vya kiungu, acha kujifanya wewe umekomaa, lazima ulegee, yani ujinyenyekeshe. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi uweze kuona vitu vya nini, vya kiungu. Huyu ni Ezra, mimi ni mchungaji, natakiwa kujinyenyekesha, kutafuta uso kwenye familia yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye utumishi wangu. Na wewe mwenyewe unajua ni vitu gani unatakiwa kufanyaje, kujinyenyekesha ili upate njia iliyonyooka, njia ambayo ya kukuelekeza wewe wapi unaelekea, nini kinaendelea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Njia nyingi zimepinda, lakini ukienda kwa Mungu, Mungu atakutafutia njia iliyonyooka ya kukuelekeza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karamashito romosika ramashanda ramasika. Mungu anataka tuwe na mioyo iliyonyenyekea, mioyo iliyojaa toba wakati wote, kwa sababu mara nyingi tunatembea kwenye hii dunia ambayo imejaa unajisi. Haleluya. Hapa anasema maandalio ya moyo ni muhimu sana kutoka kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma hii Mithali 16 mstari wa kwanza. Maandalio siku zote ya ibada yanakuhitaji wewe ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka nyumbani unajua leo kuna ibada, yani usitoke tu kama kutoka. Haleluya. Unatakiwa maandalizi. Iwe mtumishi kama anakuja kufundisha hapa, lazima awe amejiandaa. Na akiwa amejiandaa anaenda kuachilia kitu kwenye maisha ya watu au maisha ya mtu. Haleluya. Huyo mtu anatakiwa awe amejiandaa kufanyaje? Kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Amejiandaa kupokea kile ambacho Mungu amemwandalia siku hiyo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na maandalizi. Leo nikienda kanisani nimechoka ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu nataka kukuona. Hujaolewa, hujaoa, lazima ufanye maandalizi.
Mungu aseme na watu wa kuwaoa au wa kuolewa nao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifika hapo umenuna, umenyamaza tu kimya, Mungu anajua. Mungu anajua. Sawa, Mungu anajua. Haleluya. Mungu anajua, lakini anahitaji ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka ushirikiano, si mimi na wewe au wewe na Mungu, ndipo Mungu anaweza kuonekana. Lakini mimi nimemwachia Mungu yote. Mungu anajua, ndio anajua. Haleluya. Lakini anafanyaje? Anahitaji ushirikiano. Haleluya. Ndio maana tunakuja kuomba, Mungu nataka unionekanie. Mungu nimechoka. Kuna watu wengine wakienda hata kwenye nyumba hizo za kupanga hawaombi. Kuna wengine hata wakienda kununua kiwanja au magari hawaombi. Tunatakiwa kuomba kwa kila kitu tunachokitaka. Haleluya. Kuna vitu vingine unaweza ukaviona vizuri, kumbe sio vizuri, ni vya uharibifu kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia imesema kuna njia ionekanayo machoni pa mtu, kumbe hiyo njia ni ya nini? Ya mauti, imejaa uharibifu. Kwa hiyo saa nyingine unaweza kuona vitu vizuri kwenye macho ukasema hiki ndio chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kimejificha. Uharibifu umejificha. Bwana Yesu asifiwe. Utakapojichanganya uharibifu unajifunua, unaharibiwa. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa makini. Haleluya. Fanya maandalio ya moyo. Fanya maandalizi kwa chochote unachotaka kukifanya, mshirikishe Bwana. Usiwe tu unasema mimi najua, wewe hujui chochote, mimi sijui chochote. Bwana ndo anajua. Tunahitaji maelekezi kutoka kwa Bwana kwa kila jambo. Kama kweli tumeitwa kwenye ufalme, tunahitaji maelekezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna maombi mengi ya kila aina, lakini nataka nimalizie kwa hili ninavyoenda kumalizia. Kuna yale maombi ya kuomba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maombi ya rahisi ya kila mtu anatakiwa aombe kusudi kitu kitokee kwenye maisha yake. Haleluya. Tunaomba kwa jina la Yesu. Kuomba kwa jina la Yesu ni kumfikia Mungu mwenyewe direct. Haleluya. Pepo lolote ukilitoa hapa kwa jina la mtu fulani alitoki, lakini ukitoa hilo pepo kwa jina la Yesu lazima litii amri, kwa sababu ni jina ambalo limethibitishwa, limehakikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jina lipitalo majina yote. Yaani katika mtihani likaidhinishwa hili jina kwamba linaweza kufanya kazi kwenye dunia. Haleluya. Na mbinguni pia. Kwa hiyo tunapotamka hili jina mpaka kuzimu wanakuambia usitamke hilo jina, kwa sababu unapotamka hili jina vitu vinagongana, havielewani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwetu sisi tunalielewa, ndio maana tunalitamka. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikupe kidogo tu unapoomba kwa jina la Yesu. Haleluya. Siku za leo watu wanatumia vitu vingi katika maombi. Kweli si kweli? Labda tu Mungu akupe ufunuo, lakini isiwe ndio sehemu ya kufanya wewe dili. Haleluya. Tunatakiwa kuomba kwa jina la Yesu. Kama Mungu amekupa ufunuo, unaweza kutumia hicho kitu kwa ufunuo, sio kwamba ndo biashara. Haleluya. Lakini hapa anatusisitizia. Naomba ukasome Kutoka 20 sura 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Siku za leo watu wengi wanatumia vitu vingi katika maombi. Mungu anasema kwa kweli hayo mambo yote ni machukizo mbele za Mungu wetu aliye mtakatifu. Anatusisitizia hapa, anasema tangu Agano la Kale alitoa onyo kwamba tusitumie kitu chochote kwa mfano wake. Huyo ni Mungu alisema tusitumie kitu chochote kwa mfano wake, lakini leo tumetumia vitu vingapi kwa mfano wa Mungu? Tunatembea na vitu vingi kwenye mapochi, tukisema kwamba huyu ni Mungu, huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo akili yako uifunguke. Umetembea na hivyo vitu havijakuzalia matunda. Uongo kweli? Tumetembea na maji na chumvi, tukajua kwamba huyu ni Mungu, atakuja atatufanyia vitu. Nataka nikwambie Mungu anakaa kwenye neno na hapa atatuthibitishia. Ila nimesema kwamba hivyo vitu kama Mungu mtumishi wake anampa ufunuo, lakini sio kama biashara inayofanyika leo biashara. Haleluya. Kwa hiyo watu wengi hawawezi kumtumia Mungu kupitia neno, wanamtumia Mungu kwa vitu, unakuta hamna majibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukitembea kwenye neno lazima tuone jibu, kwa sababu Mungu anajifunua kwenye neno lake. Haleluya.
Amen.
Mungu ajifunue kwenye vitu, vitu ni baadaye. Haleluya. Neno kwanza.
Amen.
Ndio maana akasema utafuteni ufalme wangu, hayo yote mtazidishiwa. Kwa maana kwamba ukimtafuta yeye vitu ni kawaida kuja. Haleluya. Kwa sababu gani?
Amen.
Umetii kwenye neno, unamsikia kwenye neno, kwa hiyo vitu kusogea ni faster. Haleluya.
Nasoma Kutoka mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nasoma katika jina la Bwana. Mungu akanena maneno haya yote akasema, Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Mrefu ulikuwa upati majibu, lakini mchana wa leo unapoenda kufunguliwa kwa jina la Yesu kupitia maombi ambayo mtumishi ataenda kuyafanya maombi hapa mahali hapa, lazima ufunguliwe, hutakuwa kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Ramaka shantara baba shekere anda ramasika ramaka shito romoko shanda ramamasika rika ramaka shito romoko shanda rababa shintiri anda ramasika. Heri ni jina, heri ni jina,